Basi akamwambia haya, usikaze msuli, usikaze tako, legeza tako. Basi mimi najifanya kama nasoma A B C D E F G H. Basi anapiga, anamaliza, ana nini? Anaweka pamba, shikilia wewe mtoto mzuri bwana, ulie. Baba asema nitamnunulia pipi sasa hivi na suruali na kwenda. Nasema hili toto sugu, halili, wenzake wote wanalia. Ndio nilipokuwa hivi tangu zamani, mambo kulia ovyo mimi sina. Ukitoka unatoka tunasikia mwenzako makelele. Ukisha unapanga foleni kwenye bao unasikia mwingine anatoka, nini baba kuna nini, mbona unalia? Unachoma sindano kama wewe, lakini wewe sugu tu. Kuna roho za watu wengine sugu na kuna roho za watu wengine laini nyororo. There are difference between people. Some they cry, some they don't. Through the one action, but some they cry, some they don't. You are among those cries or not? You like to cry? Okay. It is needed sometimes. Haya. Kwa hivyo ni moyo. Idha qaraa al-Qur'ana ghalabahu al-buka. Anaposoma Qur'ani Abubakar huyu huzidiwa na kilio. Kwikwi zinambana, anasoma analia ndani ya kule kusoma Qur'an. Kwa hivyo katika kusalisha watu wakati mwingine anazidisha kilio tena inakuwa kama vile haifanani na uendeshaji wa ibada ya pamoja. Bibi Aisha anajaribu kutetea kwa Abubakar asiwe imamu. Faqala, Mtume akasema, muruhu, muamrisheni, falyusalli, na asalishe watu. Mimi ndo ninayesema swala kwamba analia hali hayo atakuja baadaye, lakini muamrisheni. Wa fi riwayatin, na katika mapokezi mengine, ana Aisha kutoka Bibi Aisha radhiallahu anha qalat qultu, nimesema inna Abu Bakr, hakika Bakar, idha qama maqamaka, atakaposimama kisimamo chako. Mimi kaitia fatha kaitia dhumma, maqamaka au muqamaka? Maqamaka, eh? Na inajuzu kusema muqama, hasunat mustaqarran. Maqamaka, akisimama kisimamo chako, lam yusmi nnasa min albukai, hatowasikilizisha watu kutokana na kilio. Watu hawatomsikia anasoma nini, jinsi anavyolia. Kwa hivyo atakuwa imamu mzuri. Muttafaqun alayhi, hadithi imeafikiwa na Bukhari na Muslim. Hata hivyo Abubakar akawa imamu akasalisha watu, ndio tukio linaposema. Lakini kwa vyovyote atakavyokuwa, maudhui yetu leo haiko kwenye Abubakar kusalisha watu, iko kwenye kufanyaje, kulia kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya Allah. Hadithi inayofuata, wa an Ibrahim bin Abdurrahman bin Auf anna Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu ata bi ta'amin utiya, imeandikwa kwa dhamma hamza, utiya bi ta'amin wa kana sa'iman faqala qutila Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu wa huwa khairun minni falam yujad lahu ma yukaffanu fihi illa burdatun in ghuttiya biha ra'suhu badat rijlahu wa in ghuttiya biha rijlahu bada ra'suhu thumma busita lana min ad-dunya ma busita aw qala u'tina min ad-dunya ma u'tina wa qad khashina an takuna hasanatuna ujjilat lana thumma ja'ala yabki hatta taraka at-ta'am, rawahu al-Bukhari. Hadithi nyingine hii nayo nzito kweli kweli, kutoka kwa Ibrahim bin Abdurrahman bin Auf ambaye ni mtoto wa sahaba huyu. Abdurrahman bin Auf alikuwa sahaba wa Mtume na huyu Ibrahim ni mwanawe. Anna ya kwamba Abdurrahman bin Auf, huyo baba yake ambaye ni Abdurrahman bin Auf, haikusemwa anna abahu kwamba baba yake, imesemwa kwamba Abdurrahman bin Auf katajwa kwa jina bila kutajwa kwa ile nafasi yake kama baba, radhiallahu anhu, ambaye yeye ndo sahaba, huyu mwanawe si sahaba. Utiya bitaamin, aliletewa chakula, wakana saiman, alikuwa amefunga. Kaletewa chakula, maanake ni iftari itakuwa. Kama mtu alikuwa amefunga na kaletewa chakula ni iftari. Ile iftari ilikuwa imenenepa, nono, nzito. Tumefahamiana? Faqala, akasema qutila Mus'ab bin Umair radhiyallahu anhu, aliuliwa Mus'ab bin Umair ambaye ni sahaba katika vita vya Badr, vya Uhud nafikiri vilikuwa vita vya Uhud. Aliuliwa Mus'ab bin Umair ambaye ni sahaba aliyetokana na ukoo wa kitajiri sana. Wa huwa khairu minni, naye huyu ni bora kuliko mimi kwa ucha Mungu. Falam yujad lahu ma yukaffanu fihi, hakikupatikana cha kumfunikia sanda illa burdatun, isipokuwa kashda moja tu. Kashda lile tambara kubwa.
In ghutiya biha ra'suhu, akifunikiwa kichwani mwake, badat rijlahu, miguu yake itaonekana, haifiki miguuni. Wa in ghutiya biha rijlahu, na akifunikiwa kuanzia miguuni, bada rasuhu, kichwa chake kitaonekana, halifiki kichwani, kashdani fupi. Thumma busita lana min dunya, kisha sisi tukakunjuliwa hii dunia tukapewa mabusita tulichopewa. Manake Abdurrahman bin Auf alikuwa tajiri mkubwa sana. Tulisoma habari zake kwenye Suwaru min Hayati Sahaba. Alikufa ana wake wanne na watoto kadha wa kadha, lakini ile thumuni moja tu ya wake zake, yani moja ya nane tu ya wake zake ikagawiwa kwa wake zake wanne, yani kila mmoja akapata moja ya ngapi? Ya 24, sio moja ya 16. Basi si mchezo, ilikuwa ni utajiri kwa ile thumuni ya thumuni, robo ya thumuni, robo ya thumuni ilikuwa ni utajiri mkubwa kwa kila mmoja katika wake zake. Alikuwa na mali nyingi sana huyu jamaa. Au qala, au kasema, utina min ad-dunya ma utina, tumepewa katika dunia tulichopewa. Mpokezi kati ya shaka juu ya maneno gani alitumia, busita lana min ad-dunya ma busita au utina min ad-dunya ma utina, lakini yote ni sawa sawa. Tumekunjuliwa katika dunia tulichokunjuliwa, au tumepewa katika dunia tulichopewa. Kad khashina an takuna, basi tumeogopa isije ikawa hasanatuna ujilat lana, mazuri yetu yametangulizwa kwetu duniani, akhera tusipate kitu. Thumma jaala yabki, kisha akaanza kulia, hata taraka taama, mpaka akaacha kula. Hiyo ni translation ya Kiingereza. It is a translation clear, you read it and you understand it. You don't need my interpretation, so translation. It's okay, it's okay. Eh? Haya, kwa hivyo tukapewa tulichopewa, na mpaka akalia mpaka akashindwa kula, kwamba tuna neema kubwa na wako waliotutangulia wakubwa wa daraja, neema hizi hawakuzipata. Lakini somo kubwa ni kulia. The big lesson is to cry. Crying is a type of worship. You worship through the ear. You don't cry. You don't have even a single tear. Ah, that is not worship. Yeah? Kwa hivyo kulia ni kitu muhimu sana katika ibada. Isiwe kila wakati, kila mara, lakini angalau basi leo. Wa rajulun dhakara Allaha khalian fafadhat ainahu. Tumesoma mmoja katika watu saba ambao Mungu atawarehemu siku ya Kiyama katika rehema maalum, atakuwa ni mtu ambaye amekaa faragha peke yake akamkumbuka Mungu mpaka macho yake akatoka nini? Yakatoka machozi. Kwa hivyo lazima wakati mwingine kutoka machozi kwa ajili ya ibada. And it is also psychological. The one who doesn't cry, anyway, he's a crude. Eh? Even a lion can cry. Okay. Ta simba anaweza kulia. Liko chozi la simba ndugu yangu, na simba ndio shujaa kuliko wote, naye hutoka machozi. And crocodile also cry, eh? Haya, kwa hivyo hilo nalo amelizungumza na limekuwa ni sehemu ya ibada kulia. Rawahu al-Bukhari. Hadithi kaipokea nani? Wa an Abi Umamata, na kutoka Abi Umama Sudai ibn Ajlan al-Bahili radhiyallahu anhu. Kaitia irabu hapa Sudai, eh? Sadi na dhamma, dali na fatha, lakini yeye ina kisra na shadda. Bin Ajlani al-Bahili radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala laysa shay'un ahabba ila Allah ta'ala min qatratayn au atharatayn au atharayn qatratu dumu'in min khashyati llahi wa qatratu damin tuhraqu fi sabilillahi wa amma al-atharani fa atharun fi sabilillahi ta'ala wa atharun fi faridati min faraidhillahi ta'ala. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Chuma chingine hiki kutoka kwa Abi Umama Sudai bin Ajlan al-Bahili radhiyallahu anhu ani nabii, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyo ni sahaba na huyo anayemnukuu ni Mtume. Laisa shay'un ahabba ila Allah ta'ala, hakuna kitu kinapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu mtukufu min qatrataini, kuliko matone mawili ya machozi, wa atharaini, na athari mbili. Hivi vitu viwili, machozi, matone mawili na athari ngapi? Mbili. Just two dots of tears and two effects. He will explain. Is very, very beloved to the Almighty God. Anasema Ya kwanza, qatratu dumu'in, tone la machozi, min khashyatillah, a drop of tear for fearing Allah, for fearing God. Hiyo ya kwanza. Wa qatratu damin, and drop of blood, tuhraku, na tone la damu linalomwagwa, fi sabilillah, in the way of Allah, in the jihad, in the war protecting Islam, katika vita vya kuuhami na kuulinda nini? Uislamu. Wa amma al-atharani, ama athari mbili, fa atharun fi sabilillahi, ni athari katika njia ya Mwenyezi Mungu Taala tukufu. Umekwenda, umeingia mavumbi, umeanguka, umechunika, umechubuka, kuna kitu umepoteza. Effect in the way of God. You broken your leg, you dropped something, you didn't find it at all. That is an effect in the way of Allah. As you came from Uganda up to here, so maybe you lost something. It's an effect in the way of Allah. So it is very beloved to our Almighty God Allah. Tumefahamiana vizuri hapo? Athari yoyote katika njia ya Mwenyezi Mungu, umekwenda kwenye jihadi, umekwenda kutafuta elimu, umekwenda kuozesha mtu, umekwenda kupatanisha ugomvi, hizo zote ni fi sabili la, katika njia nani? Ya Mwenyezi Mungu. Basi hivyo ni vitu muhimu sana na vinapendeza sana kwa Mwenyezi Mungu, very much beloved. Wa atharun fi faridhati min faraidhillah, na athari yote katika faradhi miongoni mwa faradhi za Mwenyezi Mungu. And an effect while you perform the duties in Allah, unatekeleza wajibu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ulikuwa unasali, wakati wa kusali ukajigonga mahala, tumefahamiana. Ulikuwa unakwenda msikitini ukajikwaa,